Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti video ya Zanzibar Swedi pamoja na Diamond Platnumz wakiwa huko South Africa, wanaenjoy wanafurahi ngoma ya Ayena. Watu wanasema Juma Lokole hampendi Zuchu, kwa hivyo Juma Lokole anatumia hizi video kumuumiza Zuchu kwa sababu Juma Lokole na Zuchu hazihivi kabisa. Juma Lokole waga haposti kitu chochote kwa sasa hivi. Juma Lokole haposti kitu chochote kile cha Zuchu. Maanake ni kwamba yeye pamoja na Zuchu ni hazihivi. Ndio maana hata kama Zuchu amefanya show yake huko Morocco, ni Komoro amefanya show yake huko Komoro na imefana kweli kweli, lakini Juma Lokole hawezi kuiposti ile show. Maana yake ni mtu ambaye ameshajitoa kabisa kwa Zuchu. Zamani kwaga anamposti, anamsifia mzuri na nini, lakini sasa hivi walikorofishana, kuna kipindi walikorofishana na hivyo hivyo ni kwa sababu ya zile posti ambazo Juma Lokole alikuwa anaziposti. Kwa hivyo Zuchu akawa amemind na nini, so Juma Lokole akaona ni bora kujiepusha kutomposti kabisa Zuchu ili kuto endelea kumkwaza. Sasa hapa bwana ametumia picha hizi, amechukua video hizi za Zari the Boss Lady pamoja na Diamond wakiwa huko South Africa, na watu wanasema Juma Lokole ni kama bado anaendelea kumpiga mapigo Zuchu. Juma Lokole amepost alafu anakuja kusema mwaga makopa kama unawapenda hawa watu Zuchu. Anasema kwamba Zari na Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba ila Mondi wanawake ambao wanaisumbua akili yake ni Sara aliyemtoa Bikra, Wema aliyemtoa Ushamba, Zari aliyemtoa Brother Man akaanza itwa baba, full stop. Wengine vipozeo tu. Kwa sababu kwamba wamama mnaoteseka na upwiru kwenye ndoa zenu, mkombozi amepatikana, karibu jipatie. Yakaja akasema kwamba dada yetu Zuu yuko wapi? Yakaja akasema Princess T, daddy's girl. Yakaja akasema wazazi. Kwa sababu kwamba ina maana huku Instagram ninavyozunguka nauza vitu used hamunioni. Yakaja akasema nalala ila mtashangaa why nalala mapema. Na kipi cha kunifanya nilale mapema ni uchovu tu. Nimejitahidi sana kuposti biashara zangu kwenye peji yangu ila hata like hamna. Kichwa kinaniuma hapa. Naombeni tu mkanisupport ndio. Okay. Yakaja akasema kwamba kwa safari hii hakuna promo ya Komasa Va ya Baba T. Ni kwamba ya Baba T na Mama T kama ile mapozi. Sija maana gani? Yakaja akasema Shakibu, Shakibu, umesikia mwenye nyumba kaja ndani na Komasa Va kanyanyua grasi juu. Sirudi kukushtua tena, shauri yako. So hapa anamwambia Shakibu kwamba bwana Shakibu, so umesikia Diamond Platnumz anasema mwenye nyumba kaja ndani alafu akanyanyua hivi grasi juu kwamba yeye ndio mwenye nyumba na amekuja ndani. So huyu hapa anamwambia eti sirudi tena kukwambia, natakiwa uondoke mwenyewe chapu. Yakasa kwamba ukimpenda Diamond Platnumz unapewa Zarina kama kifungashio. Kwa sababu kwamba we share some date with Tiffah. Okay, kwa sababu hii ni same date. We share same date with Tiffah Dangote. Gonga like kama unamkubali. Yakaja akasema kwamba mzee wa I have arrived second in morning. Yakasema kwamba Zuchu wako vacation wakiwa na Shakibu. Yakaja akasema pia kwamba hapo kwenye mwenye nyumba kaja ndani hapo. Sasa kwamba mradi wa Mbeya tuseme watu tupate dhambi. Yakaja sasa kwamba mbona wameimba nyimbo ya ndoa kwenye birthday ya mtoto, au mimi ndo sijaelewa. Kwa sababu kwamba mtoto wa Mlandizi yupo zake South Africa. Maisha haya bwana, mtoto wa Mlandizi yupo zake South Africa. Unamuongelea Divoice hapa, au sio? Yakaja akasema Juma kuwa mkweli, Zari anampenda sana Diamond. Yakaja akasema kwamba familia yangu hii pendwa, kwa sababu kwamba walipendana sana hawa, kwa sababu kwamba Zari anampenda sana Diamond, kwa sababu kwamba this song yani inaikumbusha mengi. Zari huwa ana furaha sana akiwa na Mondi pembeni.
Sasa kwamba mbona aliyekaa pembeni ya Zari simuoni? Kwa sababu kwamba nani amegundua kuwa Zuchu ndo kameramani? Kwa sababu kwamba jamani Nilani akakua siwarudiane, warete mwingine. Huyu akaja akasema Tanasha kwa hii kwamba toa Tanasha kwenye hiyo listi, kwa sababu kwamba kumbe Tanzania bado tuna watu wenye akili. Nilijua watu wote wamechizika. Yakaja akasema kwamba ama vipi kwamba ama vipi waanze kudeti upya alafu ndoa ifuate. Yakaja akasema God forbid. Yakasema kwamba Tanzania hamjawahi hata kwamba Tanzania hamjawini hata bronze moja ndugu zetu. Anasema kwamba hata Komasa va haijulikani Paris. Yakaja akasema hatutaki huo ushetani. Kwa sababu kwamba wewe ulowini imekufikisha wapi? You still commenting, kwamba you still commenting on watu wameluzi. Anasema liumbwa hili. Anasema huna cha kusema, shut up. Yakasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nyoo. Anasema nyoo la wabongo aibu tupu, umbea tupu, kwamba ombea tu. Wakenya wamejua kupeperusha bendera yao vyema. Nyie midomo mirefu kama chupa tu basi. Gold medal moja ni dola 50,000. Upo. Anasema yule Beatrice Chebet miaka 24 tu kapata gold medal mbili, na mwanaume mdogo tu miaka 24 kavuta gold medal. Majirani waheshimiwe, hongera zao sana. Yakaja akasema congratulations majirani, mmejua kuipeperusha bendera yenu vyema. Beatrice Chebet ajengewe sanamu lake Ikulu. Mbio alizokimbia ni ndefu mno na zote amepata. Yakasema kwamba yakaja akasema kwamba mashallah mashallah, kuachana sio vita jamani. Yakaja akasema kwamba hapa kiporo lazima kipashwe tena kwa nyimbo hii. Yakaja akasema basi wajumbe tujiandae kwa michango tu. Zuchu this time ataunguza madale ikiwekwa ndani kwamba akiwekwa ndani tunaenda kumtolea dhamana. Yakaja akasema pia kwamba umeiona Jaga, anasema kwamba ni tiba pale kati. Yakaja akasema Zari kani block sijui kwa nini. Kwa sababu kwamba raha ya kuzaliwa na washua. Divoice mbona kachangamka hivyo? Ndio akaja akasema ila Diamond wanawake ambao wanaisumbua akili yake. Sara aliyemtoa Bikra, Wema Sepetu aliyemtoa Ushamba, Zuri aliyemtoa Ubrother Man, lakini hapo alikuwa anaonyesha kwamba Zari aliyemtoa Ubrother Man akaanza itwa baba, full stop. Wengine ni vipozeo tu. Naona bwana. So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.